Blaza. Oya bro. Sasa unanipiga picha wewe au unakupiga mimi? Mbona sikuelewi?
Kwa nini?
Sasa unapiga picha umekaa?
Sasa anayeonekana kwenye picha ni mimi, ni wewe kiongozi. Sasa unanipangia diseli za kukaa rafiki yangu.
Mbona kama muuni tu wewe?
Nani muuni? Mimi ndio muuni. Mimi sijawahi kufanya kazi na wewe bro, leo unaniita muuni. Uniamini nachokifanya, sijawahi kufanya kazi na wewe. Si napiga picha huko na wewe mpenzi wako kabisa. Dada, usioni wewe, si ndio jamani napiga naye siku ile picha. Uzuri mimi natembeaga na kazi zangu kwenye simu. Sio wewe, leo unaniita mimi muuni wewe.
Hamna, achana naye bwana baby, tuondoke.
Hebu wewe ngoja ngoja.
Achana naye baby, tuondoke.
Ngoja ngoja.
Mimi simjui huyu.
Oh, sio nyie. Yo, kumbe wanafanana unene tu. Sio yeye. Hii ndio faida ya Infinix. Imetupwa na haijapasuka, ni strong na faida yake kubwa, jaribu system charge. Kwenye kuchaji simu bana, unaweza ukatumia hata magnetic charge hata kama ameharibu system hainihusu. Tumia magnetic charge mambo yanakwenda. Picha dada. Dada picha. Dada. Mimi ni mcheshi utaniwi, njoo bwana nikupige picha.
Kwa hiyo unatakaje?
Tuchambane.
Tuchambane, haya anza.
Haya. Mimi tena mahusiano wapi na wapi?
Dula. Shwari. Asa sikia mwanangu, shemeji yako ananibana kichizi kutoka hapa hivi. Alafu nina kimeo, sio unanisaidiaje mwanangu? Kimeo yani nina demu mwingine nje. Sitaki nilale nyumbani leo. Asa sijui natokaje hapa, nikitoka tu ni msala. Yaani nikienda nifanyeje? Mimi sijakuelewa. Yaani nimeshakwambia nazingua nikitoka, afu nitoke tena nifanyeje?
Wewe.
Nakuja, wewe kunywa chai nakuja hapo. Oh, na na na. Ah, na. Maliza kula wali.
Make hapo kwanza ncheke.
Samahani, samahani Ndaro, ni tamaa tu.
I wonder.
Abdalla. Muhaimina. Mnahisi kwa nini nawaita wa majina mliopewa na wazazi wenu? Umenikwaza sana. Wewe ndio kunifanyia mimi hivi? Wewe ndio kunifanyia mimi Abdalla? Wewe Muhaimina wewe. Nini ulitaka nikakunyima?
Nilikuwa nimefanya nini?
Uone unachokifanya hiki?
Ni tamaa tu, samahani.
Tamaa gani na wewe, kwani tumefanya nini?
Utaficha wapi mimi sura yangu? Nakuuliza wewe mwanamke, atakujali mimi sura yangu, nakuuliza wewe.
Mbona unatupa zawadi?
Abdalla, wewe ni rafiki yangu, unajua kabisa jinsi gani nawekeza kwa huyu mwanamke, unaelewa kila kitu kabisa, vitu gani mimi na sacrifice kwa sababu ya huyu mwanamke.
Ni tamaa tu.
Ni wanawake wangapi wananitaka? Jinsi wewe kimya. Nisikilize. Nisikilize mimi. Unajua ni vitu gani sacrifice sio mwanamke. Leo nakuja kunifanyia vitu kama hivi.
Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha, Mungu wangu niokoe, nimelia sana.
Yaani Abdalla wewe nilikuwa nakuona ni mtu wa maana na akili timamu, kumbe ni roho tu.
Okay, Abdalla.
Mimi sijafanya kitu tena.
Abdalla. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni mwanangu, ni mshikaji wangu. Napenda kuona ukiwa na furaha. Na wewe ni mwanamke wangu, napenda kuona ukiwa na furaha. Enjoy. Mimi najiachia, hutakuja unione tena kwenye maisha yako.
Usinikuone tena, usiniachie mimi.
Sitaki. Enjoy. Abdalla, enjoy.
Umeona vitu umenifanyia Dula, umeona vitu umenifanyia Dula.
Enjoy. Enjoy.
Unaenda wapi na wewe?
Hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ayayaya, laiti kama maneno yangeweza. Za asubuhi wenyewe safi tu. Naona wenzetu mna nyota ya Yona, mnachezea maji. Kikubwa ni kuoga tu, ila pa kuogea ndo kila mtu ataangalia ambapo Bwana amembarikia. Niogeni hapo ba. Waliojenga mabafu nafikiri walikuwa wapumbavu.
Bwana, ili uweze kufika mbali lazima uogope vitu hivi viwili. Ogopa Mungu na mtu. Yaani kitu kishakuwa neno mtu, ogopa. Yaani ogopa sana. Ndio maana mtu akikupa story, anakupa story anakuambia anakupa hii story lakini usimwambie mtu. Mwambie, yani kiambie kiumbe chochote lakini asiwe mtu. Ogopa sana mtu. Au unaweza ukatembea na mke wa mwalimu isilete changamoto. Tembea na mke wa mwanajeshi isilete changamoto. Siku utakaotembea na mke wa mtu ndio nakuvua na utu. Kwa hiyo ogope Mungu, ogopa na mtu. Kisikia kula vitu vyote lakini kitu cha mtu. Huyo mtu hivi, huyo mtu wa nani? Huyo mtu wa nani? Usikize maneno ya mtu kwamba eti kujenga daa ni kazi. Kujenga daa inawezekana. Na unapojenga, ukifikia muda wa finishing nyumba yako kwa mambo ya kuskim, hakikisha ule ukuta wako ili rangi yako iwe imara, isifanane na rangi ya mtu. Hakikisha una skim kwa kutumia white skim wall put kutoka Magic Builders International. Lakini kwenye dari kule hivi, hakikisha unatumia Magic Gypsum Board. Ile bodi faida yake ina uwezo wa kuzuia moto masaa 6 hata nyumba ikiwaka moto. Kwa hiyo hakikisha usisikize maneno ya mtu.